My name is Jesper Kammersgaard. I'm the ambassador of Denmark, and this is a wonderful example of that development works. This whole school, health center, TVET program started out as a joint Nordic program that was then handed over in 1970 to the Tanzanian government. And it's just wonderful for us to come out here and experience that it's still standing, providing high quality education, high quality healthcare, and high quality TVET education. An excellent example of that development works.
As my name is Teresa Zitting, I am the ambassador of Finland. And as my colleague Jesper here said, it's such a pleasure to visit here today to see how a project that started 60 years ago is so sustainable. So it really fills me with joy to see that over the years when we have withdrawn, and then of course Tanzania took the full ownership of the center, it has developed, it has become bigger, there are more and more students that are being educated. So this is a fantastic example of a project we started long ago where we had shared values, we had close partnership, and this is a practical example of that we still have very close partnership, the Nordic countries and Tanzania.
My name is Charlotta Ozaki Macias. I'm the ambassador of Sweden. What we are focusing on in our cooperation with Tanzania is to continue to support elementary education, secondary education, but also the folk colleges. So we have bilateral cooperation, but we're also working together with GPE, the Global Partnership for Education, together with the government. And we will continue to do that. And I believe that the highest level of education is already taken care of by extensive cooperation in research. So all of us have already cooperation between our Nordic universities and universities in Tanzania.
I think it's been fantastic to see the Nordic countries starting up together in the 1960s. And we are working with Tanzania, and now more than 60 years after, we are still here together and working together as Nordic, and also working with Tanzania in so many other areas. We have really expanded from the Kibaha Education Center to working in so many different fields. And I think this coming back to where it all started, I think that's also give us a very, very good direction of the future cooperation in the years ahead.
Robert Shilingi, mkurugenzi mkuu wa shirika la Elimu Kibaha. Leo tumefarijika sana kuwapokea wageni ambao ni mabalozi. Mabalozi ni wawakilishi wa wakuu wa nchi hizo nne za Denmark, Norway, Sweden na Finland. Kwa hili jambo limetupa moyo kwamba tunafanya vizuri, na si sisi tu kufanya vizuri kama shirika la Elimu Kibaha katika maeneo ambayo tunatoa huduma kwa upande wa elimu, afya na vyuo vyetu kama chuo cha maendeleo ya jamii. Hii inaonesha mashirikiano mazuri yaliyopo ambayo yanatiwa chachu na kiongozi wetu wa nchi, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa wakati wote anazungumza habari ya kuwa na ushirikiano na nchi mbalimbali na wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwemo hawa wa nchi za Kinodiki. Kwa hiyo ziara yao leo kuona kila ambacho mwanzoni mwa miaka 60 mara baada ya uhuru, jambo ambalo walilianzisha kuanzisha mradi huu, na wamedhihirisha kuona kwamba bado mradi huu unaendelea na unaendelea kwa sababu viongozi wetu wote kuanzia awamu ya kwanza ya hayati Mwalimu Nyerere na viongozi wote waliofuata mpaka awamu hii ya sita wameendelea kukipa kipaumbele kituo hiki au shirika hili kwa kulipa fedha, lakini kuhakikisha kwamba shughuli zote za kielimu, za afya, uwekezaji mkubwa unafanyika ili tuendelee kutoa huduma nzuri na wananchi wengi waendelee kufaidika. Kwa ujio wao umetutia moyo na tunaahidi kuendelea kutoa mchango wetu katika sekta hizo nilizozitaja kwa maendeleo ya nchi yetu. Kama ambavyo tumezungumza nao wakati tunatoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli zetu hapa, imeonyesha kwamba wao wako tayari katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama wataalamu katika maeneo tofauti tofauti hapa shirikani tutaendelea kuangalia fursa zilizopo na kwa kutumia huo mwamvuli mkubwa wa uongozi wetu wa nchi ambao umejipambanua kuwa na mashirikiano mazuri Na nchi zetu hizi rafiki. Tutaendelea kubuni miradi mbalimbali, na kwa vile taasisi yetu ni taasisi kongwe kubwa yenye watumishi ambao wana maarifa mengi, tutaendelea kuangalia fursa za kutumia ardhi kubwa tulionayo hapa katika shirika la Elimu Kibaha katika mji wetu wa Kibaha, ili tuweze kuwekeza zaidi katika maeneo hayo yaliyopo, lakini kuangalia fursa ikiwezekana hata kuwatumia wadau wengine wa maendeleo kuingia katika miradi ya PPP ambayo serikali inachagiza sana masuala ya namna hii, kuhakikisha kwamba tunashirikiana serikali lakini na sekta binafsi kuongeza nguvu na kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo zinastahiki zenye matokeo ili kuweza kuletea maendeleo nchi yetu.